Kazi ndefu, sikwambia hao kina mama wanatoa mimba tu kazi yao. Nishatoa mimba tano mie, maana bingwa we. Sijulikani tena kwa Mungu limesahaulika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahsahu Allah wa nasuhu. Mwenyezi Mungu amehifadhi mwanadamu amesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni shahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Tunamalizia Ramadhani yetu, sikukuu inakuja. Fujo hatutaki walokuwa hawakufunga. Kama hamkufunga, kama ilivyokuja inakuja Ramadhani mnakwenda zenu Dar es Salaam, tunasema msirudi mpaka Idi imalize. Na wale walovunja jungu wakabakia hapa, hatutaki kuharibiwa Idi yetu. Hii ni Idi ya watu walofunga, wala si furaha ya watu wengine wote. Yoyote atakayeisimamia Idi hii kwamba ni furaha tu anajifurahisha yeye mwenyewe, hapati thawabu na fadhila za somo zote zinaondoka, na itakuwa hasara kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na kheri, atujalie kila la kheri, atupe mema tuweze kuyafata kama anavyotuendeleza kutuendeleza kutupa hayo mema, atupe na mengine zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakosa hata mara moja kutuletea sisi wema, hajakosa. Umeme unaweza ukakatika, lakini kheri za Mungu bado hazijakatika. Na tukitaka zikatike kheri za Mungu, kufanya maasi. Ukifanya maasi, kheri za Mwenyezi Mungu baadhi yake anakata kheri zingine, na ndo zitakuwa zenye maana zaidi. Zile zitakazokatwa ndo zitakuwa zina maana zaidi. Kwa mfano kama makafiri wamekatishwa baadhi ya kheri, hawana zile zenye maana hasa hawakupewa, wanapewa zile za kuzunguka tu na magari, kuona majumba, wanaona hapa utamu tu, kumbe wanaondolewa tu, wanagojewa tu. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Bas, huyo ndio Allah. Wale kufuru wale tunakuwa tunafanya tunawapuruzia na tunawapa muda, wakaona kama mambo yao mazuri, lakini Mwenyezi Mungu anasema tukeshawatia katika hali zetu na nguvu zetu. Si kama anakosea Mwenyezi Mungu kuachia kwanza, anawavutavuta, anawachombeza waone utamu ule. Utamu ukeshawakolea, sasa wataiona nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo haina kushindwa. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe kheri. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna imana wa nura wa dhanba maghfura wa najata minan nar wa fawza bil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka khairan kathira wa na'udhu bika min kulli bala wa na'udhu bika min kulli bala wa sharra iblis wa junudu birahmatika ya arhamar rahimin.